بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 9 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar للإمام السعدي رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita الحديث الحادي والعشرون، hadithi ya 21. Na hadithi hii kuna vitu vingi vimetajwa ambavyo lau kama tutavizungumzia basi itachukua zaidi ya kikao kimoja. An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 10 min alfitra, mambo 10 ni katika asli ya maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumbia nayo wanadamu. Asu sharibi, kupunguza sharubu, na hili tuliligusia katika kikao kilichopita. Wa i'fa'u lihyati, kuziwacha ndevu. Wasiwak, kadhalika kutumia mswaki. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza na walistinshaq au wastinshaqu alma. Wastinshaqu alma وهو جذب الماء إلى الأنف بالنفس. Istinshaq ni kuyavuta maji katika pua kwa pumzi, na wengi katika wale ambao utawadha mara nyingi huwa jambo hili hatulifanyi sawa sawa. Utakuta mtu atia tu maji puani kisha atoa, lakini hayavuti na pumzi kisha akayatoa, sababu wengi huona kama yuaumia, wakati mwingine mpaka yasababisha kama machozi kutoka. Lakini ni dawa nzuri sana lau kama watu wangeshikamana na sunna hii. Na hii sunna wengi tuifanya kimakosa, sababu katika taarifu yake jadhbul ma ni kuyavuta yale maji ilal anfi, kwenye pua, bin nafasi, kwa pumzi. Kwa hiyo wayavuta yale maji kwa pua yako na pumzi ili yaingie ndani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam wabaligh fil istinshaq, ufanye mubalagha katika istinshaq, illa an takuna saiman, isipokuwa ikiwa umefunga. Ikiwa umefunga basi hapo ndio hautavuta yale maji, kwa sababu pua ni mojawapo njia ya kufikisha kile kinachopita kwenye tumbo. Wajaa al-amru bihi wa bilistinthar, وهو إخراج الماء من الأنف بالنفس. Na imekuja amri kuamrisha kitendo hiki istinshaq, kama vile imekuja amri ya al-istinthar. Al-istinthar huwa ikhraju al-ma' min al-anf bin-nafas, Ni kule kuyatoa yale maji kutoka puani kwa kupuliza lile pua, kupuliza pua yako. Na amri hii imekuja katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tawaddaa ahadukum falyastanshiq biminkharayhi min alma'i thumma liyantathir. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anapotawadha mmoja wenu basi na ayavute yale maji kwa pumzi yake katika pua yake, kisha ayatoe. Fahuma min wajibat alwudhu, vitendo hivi viwili ni katika yale ambayo ni ya wajib katika wudhu. والمقصود أن الأنف مظنة لأن تدخله الأوساخ والأتربة وما أشبه ذلك. Na makusudio hapa ni kuwa pua ni sehemu ambayo kwa kweli mara nyingi huingia uchafu katika vumbi, changa, na katika asri tunaoishi kuna vitu vingi sana hupita katika pua ambavyo ni hatari kubakia katika mwili. Ukitembea utakuta njiani kuna moshi wa magari, kuna kila aina ya balaa. وتنظيف الأنف بهذه الطريقة من كمال هذه الشريعة التي جاءت بالنظافة. Na kusafisha ile pua kwa njia kama hii ni katika ukamilifu wa hii sheria, sheria ambayo imekuja na usafi. Wa mubaadati al-awsakh wal aqdhar, ni sheria imekuja kuamrisha watu kuwa mbali na uchafu na vitu vichafu. Fadinuna dinu an-nadhafa, dini yetu ni dini ya usafi, dinu al-fitra, dini ambayo yaambatana na umbile la mwanadamu aliloumbiwa nalo na Allah subhanahu wa ta'ala. Dinu al-ulfati wal mahabba, hii ni dini ya watu kupendana, kuwa karibu. Wala yumkinu an tajtami'a al-ulfa wal mahabba ma'a al-awsakhi wa muzawalati al-qadhurat, ni vitu viwili haviwezekani, eti watu kupendana na wakati ule ule ni kuna uchafu bali, ni kuna uchafu na mtu yuko katika vitu vichafu vichafu. فالشخص القذر الوسخ الذي تنبعث منه الروائح الكريهة لا يمكن أن يؤلف ويجالس. Mtu ambaye ni mchafu, ana uchafu, kuna harufu mbaya inayotoka kutoka kwake, haiwezekani mtu kuwa karibu na yeye, kukaa na yeye, akamzoea mtu kama huyo. Na hili liko hata kwa baadhi ya wanafunzi, liko kwa baadhi ya wanafunzi. Utamkuta mtu hakogi kabisa Ijumaa mpaka Ijumaa. Kuna mmoja mtu wa ajabu, nikaja nikafatwa na ami, eti awaambia watu sunna kuoga Ijumaa mpaka Ijumaa. Salala jamaa, basi imekuwa namna hiyo. Kuwa gosho ya Jumaa ni sunna, iko wapi na wewe kuoga Ijumaa mpaka Ijumaa? Nani aliyesema uoge Ijumaa mpaka Ijumaa ndio uoge tena? Kulikuwa na msikiti nilikuwa nikisomesha, kuna mwanafunzi aketi ubavuni huwa nazuia pumzi. Naambia kweli, nazuia pumzi, kisha nikitaka kuvuta najivuta kando kidogo hivi, nivute, kisha ndio niendelee kusomesha hivi, kisha nijivute kando nivute, maana hapa ketiki, ule uvundo ulioko pale ajabu. Yani utasema umeketi ubavuni mwa kondoo ama mbuzi, harufu ya beberu, na ni mtu huyo. Wallahi ni jambo lipo.
Hawezi mtu kukupenda wewe na kukaa karibu na wewe na harufu mbaya toka. Na ndio maana katika sunna ambazo Mtume sallama ametufundisha nini? Kutumia manukato. Kwa sababu ukitumia manukato ile harufu nzuri yavutia mtu kukaa na wewe, yavutia mtu kukaa na wewe. Na baya zaidi iwe ni katika nyumba moja, upate mkeo haogi ama ni mchafu, au mke apate mumewe haogi, atoka atokako huko pengine afanya kazi ya dharubu juani, kisha akirudi haogi. Subhanallah. Ama ni mvutaji sigara, mlaji marungi. Wavutaji sigara wana harufu mbaya, ama mlaji tumbaku, tia mdomoni tumbaku kila wakati. Haya mambo tuyazungumza yapo, na wale ambao wamewapata wakiyasikia ucheka, sababu kweli kaingia mwanamume ndani ya nyumba haogi, anuka. Na huku upande wa pili wakati mwingine akiingia mwanamume ndani ya nyumba, mama watoto anuka vitunguu, sijui vitu gani huko, kwenda jikoni kupika, amevaa lile dera lile lile tu ndio enda nalo ile. Kwa habari kama hizi hakuna mahaba yatakuwa pale, itakuwa mahaba ya vitunguu, na haiwezekani, haiwezekani. Na huku upande mwingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuja misikitini tukiwa tumekula nini? Vitunguu. Kwa nini? Kwa sababu ile harufu yaudhi yule anayekuwa karibu yako. Na ikiwa amekatazwa mwenye kula vitunguu ambavyo ni halali, vipi yule mwenye kuvuta sigara ambayo ni haramu na ina harufu mbaya sana, haswa akinyeshewa na mvua, hapaketiki pale mahali. Wallahi hapaketiki pale mahali, ile harufu huwa ni nzito sana. Yani utajifundisha katika swala yako namna ya kuzuia pumzi na kutoa. Kwa kweli, yani utashindwa hata kuvuta pumzi, kupumua ukiswali na mtu ubavuni ambaye avuta sigara amenyeshwa na mvua. Wallahi harufu mbaya sana. Ikiwa avuta sigara, sikiliza maneno, mwanuka. Na uvuta sigara jueni mwanuka, mwawaudhi Waislamu. Kama wewe mwenyewe ujihisi, basi sisi tutakwambia waudhi Waislamu, tena wawaudhi sana kuliko yule mwenye kula vitunguu. Na amekatazwa mwenye kula vitunguu asikaribie misikiti kwa sababu ya hii udhia. Na kuna wengine sasa wana harufu mbaya ya jasho, kisha yuenda msikitini kuswali awaudhi Waislamu wenzake. Kiswali karibu na akifanya hivi, Allahu akbar, Allahu akbar. Weweza kuleta takbiratul ihram ukasema na Allahu akbar nyingine pale, kwa namna ile harufu inayotokea. Jamani, ikiwa we ni mmoja wao, rekebishika. Haswa ukiwa waishi Mombasa yetu ya joto hii, kuoga hamna kama mara tatu nne kwa siku. Waja kumwona mtu kaoga asubuhi, aongojea tena kesho. Salala, utanuka baba. Jasho kila wakati la kutoka kwa sababu ya joto. Oga asubuhi, baada dhuhuri oga, ama kabla dhuhuri oga, ili uingie kwenye swala ukiwa msafi, una harufu nzuri. Kabla al-maghrib pengine oga, pengine baada ya isha kabla ya kulala oga. Na ikiwa ni mtu umeoa tayari, ukifika nyumbani oga bwana, hasa wale wenye kuishi Mombasa yetu hii, oga, wanuka. Hata kama ulioga kabla ya magharibi, ukatoka nje ukatembea, ukirudi harufu kwa sababu ya lile jasho. Hii dini ni dini ya usafi. Hakuna hadithi alislamu nadhifu fatanadhafu, basi jisafisheni. Lakini hii dini yaamrisha usafi. Yatosheleza hata njiani Mtume salama kusema katika sadaqa, imatatul adha ani tariqi sadaqa, kuondoa uchafu na udhia katika njia ni sadaqa. Dini yaamrisha usafi. Ni wangapi kati yetu sisi wala njugu karanga kwa mfano, akimaliza atupa tu barabarani, eti akionekana mtu zile taka uchukua akazitia pipani, oh, wajifanyia mzungu, Sikia maneno kama ya kijinga. Hii dini yaamrisha usafi kuliko hao uliotaja mwanzo. Hao ndio hawaogi kabisa uliowataja, wengi wao hawaogi, chafu kweli kweli. Uislamu uamrisha usafi. Usiwe Muislamu endako tu ukinwa maji tupa chupa sijui wapi, sijui upera putupa. Ukila wewe wacha uchafu hapo hapo nenda zako sijui nini. Hii si tabia ya Muislamu hii. Ama utaona siku za Ramadhani watu wala tende wala tende, kisha sehemu ya kutawadha imejaa konde za tende. Yani kila msikiti baada ya Ramadhani ipigwe renovation ya nguvu katika sehemu ya kutawadha, kwa sababu mabomba ya msijui matundu yale ya maji ya kutawadha yameziba. Ikiangaliwa nini? Konde za tende. Waislamu wamechafua. Hii si tabia ya Muislamu. Muislamu msafi ndani ya nyumba yake ni msafi, kwa sababu dini yake yaamrisha nini? Usafi. Dini yako kuamrisha usafi. Almuhim ilikuwa ni kugusia makusudio ya kuamrishwa kuvuta maji na kutoa katika pua. Waqala ba'dhum biwujubi al-istinthar likulli qa'imin min nawmin, wako katika wanawavyuoni waliokwenda kuwa ni wajib kufanya istinthar kwa kila anayeamka usingizi wa usiku. لأن الشيطان يبيت في خيشومه كما ثبت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا استيقظ أحدكم من منامه فتوضأ فليستنثر ثلاثا. لماذا؟ فإن الشيطان يبيت على خيشومه. شيطاني hulala kwenye pua ya mwanadamu. Kwa hivyo wakaenda baadhi ya wanawavyuoni kuwa ni wajibu kwa mtu anayeamka, na hii ni mbali na ile ya udhu. Hii hapa ni mbali na ile ya udhu. Na pia ukitawadha kama alivyosema Mtume sallam, fatawadha falyastanthir thalathan, mara tatu. Na pia waweza kuifanya kando ya kuwa waamka sasa, wacha nifanye nini, istinthar mara tatu. Ama ukitawadha ni bora zaidi, ukitawadha ukafanya istinthar mara tatu. Wako wanaoviona walikwenda kuwa ni wajib afanye mara tatu, kwa sababu sheitan hulala sehemu kama ile. Na wako katika ulama, na kama sikukosea Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahullah katika fiqh al-adhkar wal ad'iya ameitaja hii faida kuwa anayesoma Ayatul Kursi kulingana na ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallam kuwa hamkaribie shetani, kwa shetani hawezi kulala katika nini, katika pua yake wakati ameisoma Ayatul Kursi. Kwa huyo atakuwa ameepuka jambo kama hili kumpata. Wa jam'un min ahli al-ilm dhahabu ila istihbab al-madmadhati wal-istinshaq fi al-wudu' ila al-wujub. Wako kikundi kikubwa cha wanaovyuoni pia wamekwenda kwa kauli ya kuwa kusukutua na kuingiza maji puani ni jambo linalopendekezwa wala sio wajibu. Hii ni kauli. Akasema li'annahu lam yunas alaiha fi ayati alwudhu, kwa sababu haikutajwa katika aya iliyotaja wudhu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Katika hii aya wasema haikutajwa istinshaq wala haikutajwa al-madmadha. واستدلوا أيضا بحديث توضأ كما أمرك الله، ودليل حديث توضأ كما لبكوامريشا الله سبحانه وتعالى. ولكن قد جاء الأمر بالاستنشاق كما ذكرنا، imekuja amri ya kufanya istinshaq kama tulivyotaja hapo nyuma, وبالمضمضة كما في قوله صلى الله عليه وسلم إذا توضأت فتمضمض, unapotawadha basi sukutua.
Lakin ma jaa fi al-istinshaq aqwa mimma jaa fi al-madmadha. Adilla zilizokuja katika istinshaq, kule kuvuta yale maji puani, zina nguvu zaidi kuliko za kusukutua. Wasahih anna al-madmadhata wal-istinshaq dakhilan fi al-wajh. Qaul sahih ni kuwa kusukutua na kumuingiza maji puani vyote hivi viwili vaingia katika uso, ni katika uso. Liannahuma min ajzaihi fi hududihi, kwa sababu mdomo na pua ni sehemu katika uso. Ukizungumziwa uso na mipaka yake, ndani yake yaingia mdomo na pua, kwa hivyo yabakia kuwa nini? Ni wajibu. فالمسألة خلافية، والنصوص من السنة المبينة لما أجمل في Quran إنما تدل على وجوب المضمضة والاستنشاق. Hii ni masala khilafia, ingawa nusus katika sunna ambayo sunna ndiyo yenye kubainisha kile kilichotajwa kwa ujumla katika Quran, ni dalili zake zatuelekeza kuwa ni wajib kusukutua na kuingiza maji puani. ثم قال صلى الله عليه وسلم: قص الأظافر وقص الأظافر، أي إذا طالت، kukata kucha, yani kucha zinapokuwa ndefu ziwe zitakatwa. لأنه يجتمع تحتها أوساخ ومنظرها والحال هذه بشع ومؤذن، kwa sababu kucha chini yake hukusanyika uchafu, kadhalika mandhari yake katika hali kama hii huwa yatishia na yaudhia, yaudhi na yatisha mandhari yake. Mtu kaeka makucha marefu hivi ameketi kama mnyama. Wale aliowadanganya kuwa ukiwa na kucha ndefu wapendeza ni muongo. Waqad tajrahu aljisma idha massathu, na huenda zile kucha zikakujeruhi mwili wako. Mara ngapi mtu amelala akiamka amepapurika papurika uso, kumbe ni kucha zake, bahati mbaya amejipapura uso. Ama amelala akasikia mdudu kama ni mbu ama mdudu gani amemuuma akampiga kwenye uso wake, amelala akiamka damu. Hizi ziko wapi? Zatoka wapi? Ni makucha marefu sana, kucha ndefu sana. Na huu ni msiba. Wako watoto wa kiume ambao hufuga pia kucha zikawa ndefu, na wapo watoto wa kike, haswa watoto wa kike nazungumzia, sizungumzia kina mama. Akina mama mara nyingi akili zao kidogo ni afadhali, si rahisi kughurika na mambo ya kitoto kama haya. Lakini utapata watoto wa kike wakifuga hizi kucha kisha zikatiwa na rangi za ajabu ajabu, ndefu kweli kweli, zikawa ni ndefu zile kucha, yeye aona apendeza, lakini ule ukweli ameketi kama mnyama fulani, na kama kunguru kunguru hivi, kama mwewe. Hao ndio wanyama ambao wana kucha, paka, simba, ajifananisha na mnyama. Fala yajuzu tatwiluha wa tarkuha ziyadatan ala alwaqt almahdud shar'an, haijuzu kuzirefusha zile kucha na kuziwacha zaidi ya ule muda ambao umewekwa kisheria. Wa in iqtarana bidhalika taqlid alkuffar au alfusaq izdada al-amru hurmatan, na ikiwa itafungamana pia na kuwaiga makafiri na mafasiq, ule uharamu wake utazidi, ule uharamu wake utazidi. Na wengine hufuga kucha ya kidole cha mwisho, utasema muuzaji unga, wale wanaouza unga, alaihim min Allahi ma yastahiqun, wasema huwa wapima nayo. Sasa wengine wanalazima wajifananishe na wao, fusaq, ama wengine ni kufara swa, ukaona wajifananisha na wao, eti ataka kuonekana pia ni waitwa zungu, ajiita hivyo zungu zungu, anini ana ukucha mrefu Kisha wengine nao hutia na hina katika kile kidole kidogo, kisha nao wakasema na hii pia sunna. Salala, sunna nani? Naudhu billah. Hii si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sunna ya kuweka hinna katika kidole cha mwisho kidogo, mtu akaweka akasema hii sunna. La, makosa, sio sunna. Kinyume na wengi katika watu wanavyofikiria. Tena uweka bana hina hapa, kaweka kisha akasema hii sunna bana. Nani alikwambia sunna kuweka hina kwenye ndevu ikiwa zimekuwa na mvi kwenye kichwa? Hii ndio sunna, lakini si kuweka katika kidole cha mwisho kidogo, sio sunna. Kwa hivyo ikiingia na taqlidul kuffar na fusaq, ule uharamu utazidi. وقد حدد صلى الله عليه وسلم وقتا يحرم مجاوزته بترك قص الأظفار وحلق العانة ونتف الإبط. Kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuweka, kuna wakati ameuweka Mtume sallallahu alaihi wasallam usipite katika haya mambo atakayoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam: kukata kucha, kunyoa sehemu za siri na kufutua nywele za chini ya makwapa. Kuzifutua ndio sunna. Wengine hunyoa, hamna tatizo kunyoa, lakini ukizifuchua ni bora zaidi, kwa sababu zachelewa kurudi tena. Kule kuzitoa kwa nguvu, kuzifichua ndio sunna zaidi. Ingawa mtu akinyoa hakuna wasiwasi, hizi nywele ambazo ziko chini ya makwapa kuzifichua ndio sunna. Kwa ikiwa ataweza basi atafanya hivyo, ikiwa hakuweza basi anyoe, haina shida. Kadhalika kukata kucha na kusafisha sehemu zake za siri pia, isipite siku ngapi? Isipite siku 40. Qala Anas radhiyallahu anhu: wuqita lana fi qass ash-sharibi wa taqlim al-adfari wa natf al-ibti wa halq al-'anati alla natruka akthara min 40 layla. Tumewekewa wakati na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kunyoa au kupunguza sherubu na kukata kucha na kufichua nywele chini ya makwapa, kadhalika kunyoa katika sehemu za siri, tusiwache zaidi ya siku ngapi? Siku 40. Mwisho siku 40, isizidi zaidi ya siku 40. Na mpaka mtu kuwa siku 40 labda pengine ameshughulishwa na masafari na nini, hajatulia. Lakini mtu kama kawaida tu hivi, hata wiki moja isipite. Ijumaa kwa mfano, Alhamisi, ajitayarisha kwa ajili ya Jumaa, ajisafishe. La ajabu ikifika Ijumaa watu waenda kunyoa ndevu. Mmeambiwa msafishe sehemu za siri, mwasafisha ndevu. Mmeambiwa mkate kucha, mwasafisha ndevu. Mmeambiwa mpunguze sharubu, mwasafisha ndevu. Yani watu wa ajabu hawa, watu wa ajabu sana. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo isipite siku ngapi? 40. Ikiwa mtu atachelewa sana, basi isifike siku ngapi? 40. Ingawa pia si lazima tusubiri we mpaka ifike 40. Waweza kufanya kila baada ya siku 3, siku 4, siku 5, wiki mfano, waweza kujisafisha. Qala wa ghaslu albarajim. Albarajim Kiingereza waita knuckles, hizi ambazo ziko kwenye mkono hizi zita knuckles, sio? Zaitwa hivyo. Kuziosha kwa wale ambao zina sugu zimeshikana hivi, lakini zote zilizobakia za siku hizi hamna kitu humu, hata sugu hamna, ziko sawa tu, kila siku kioga zasafishika. Lakini ilikuwa watu wana masugu humu, ni sugu kwa sababu ya zile shughuli nzito wanazozifanya, kwa hiyo ikawa wazisafisha hizi sehemu. Walbarajimu jam'u burjuma, ni wingi wa neno mmoja ni burjuma. وهي العقد التي في ظهور الأصابع التي إذا ضم أصابعه ارتفعت.
Ni hizi uqad, haya mafundo yaliyoko juu ya vidole, ukikunja vidole vyako yanyanyuka juu, waita knuckles hizi. Sijui Kiswahili mwazihitaji, nafikiri zaitwa hivyo hivyo. Nasikia watu mitaani tu wasema knuckles knuckles, na Kiingereza pia ni hivyo. ويلتحق بحكمهما ما في معناها مما قد لا يصل الماء إليها, na pia yaingia katika maana yake zile sehemu katika mwili ambazo maji hayafiki, kama maghabin albadan wa matawi al-a'dha, zile sehemu kama chini ya makwapa, sehemu nyingine kusafisha. Kadhalika kuna baadhi ya watu ni wanene, mtu akiwa mnene mpaka kikaa na nini, ana mapliti yale tuaita yale, yani amekaa kama matairi vile na ile. Sasa zile sehemu pia ndani, kwa vile ifiki maji, atakana afanye nini? Asafishe zile sehemu, asafishe zile sehemu. Fa innaha idha lam yasil ilaiha alma tarakamat fiha alawsakh, maji yasipofika uchafu utakuwa ni mwingi pale ndani. Nafikiri kilichobakia tutakimalizia inshallah katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.